Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na mchezo mzuri, mchezo ambao sisi kama Simba tumefanikiwa kwa 100%, kwa maana tumepata ushindi wa magoli 3 na hatujaruhusu nyavu zetu kutikiswa, na hii inakuwa ni jambo jema sana kwa mlinda mlango wetu Ayub Lakred, mechi yake ya kwanza ya Ligi Kuu NBC Tanzania, na anamaliza dakika 90 pasina kuruhusu bao. Ni jambo la kumpongeza na kulipongeza benchi lote la ufundi kwa ujumla kwa kumwamini na kuweza kuifanya kazi vilivyo. Lakini kwa kipekee kabisa tunawapongeza safu ya ushambuliaji na timu nzima kwa ujumla, wamekuwa bora sana hii leo wakiweza kuandikisha magoli 3 na hatimaye tunachukua ushindi wa 3 pia katika Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Mpaka sasa na alama 9, hatujapoteza hata mchezo mmoja. Kwa ufupi ni kwamba malengo yetu kama taasisi yanakwenda kutimia taratibu. Malengo yetu ni kuona kwamba hatupotezi mchezo wa aina yeyote ule, na kweli tumekuwa hivyo tangu kuanza kwa ligi msimu huu, mchezo wa 3 hatujapoteza. Mambo yanazidi kuwa bambam kweli kweli kwa upande wetu Simba Sports Club.
Semaji, wakati mchezo unaendelea tuliona injury ya Inonga Baka na akaondolewa na ambulance, licha mashabiki wengi kuingiwa na simanzi na wengine kukasirika kwa wakiamini kwamba haukuwa mchezo wa kiungwana. Vipi hali ya Inonga na hii imekuguseni vipi wana Simba mkiangalia na mashindano mengi?
Inonga ameumia baada ya kuchezewa madhambi na mchezaji wa Coastal Union, na kwa sasa yuko hospitali anaendelea na matibabu. Kwa hiyo niwaombe wana Simba tuwe watulivu kidogo mpaka kabla ya leo usiku wa leo kuisha, tutatoa taarifa kueleza ni kitu gani hasa kimemsibu. Lakini taarifa ya awali tu ni kwamba hajavunjika. Hofu ya mashabiki wengi ni kwamba huenda amevunjika, maana rafu ilikuwa ni mbaya, lakini taarifa ya awali kutoka kwa madaktari ni kwamba hajavunjika. Nini kimetokea kwenye mguu wake? Amepata jeraha la aina gani? Basi muda si mrefu tutawaambia. Tunasubiri taarifa ya awali kutoka hospitali ambako hivi sasa yupo anapatiwa matibabu.
Semaji, tumeona Clatous Chota Chama, moto aliowasha Zambia anaoendeleza leo dhidi ya Coastal Union. Ni kama anaitafuta piki kubwa zaidi ambayo wana Simba wanaifikiria kwenye kichwa chao.
Haya ndiyo maisha ya Chama na kila siku anafanya yale yale kwa ubora zaidi. Ni mtu wa kuassist, ni mtu wa kusaidia timu na vitu kama hivyo. Na tangu msimu huo umeanza amekuwa na ubora huo na amesaidia Simba kufika hapa ambapo tumefika. Na leo alikuwa kwenye ubora wake akitoa assist safi kabisa, Jean Baleke akinufaika na uwepo wa Chama. Jean anaandika hat-trick ya kwanza msimu huu ndani ya dakika 90. Ipo hat-trick ya dakika 7 ambapo timu ilikula nyoya haikuweza kuendelea. Hii ni hat-trick ya kwanza, tumewafunga watu ambao wametimia tena kwa dakika 90 ya Jean Baleke. Na Jean Baleke anafunga goli la 5 cha 3. Sioni mshambuliaji mwingine yeyote katika timu 16 za Tanzania ambaye anaweza kuja kumpiku Jean Baleke. Tayari gari imewaka hiyo, na hiyo ni safari ya kwenda kuwa mfungaji bora. Jiandaeni kumpa cha dhahabu Jean Baleke.
Mchezo umetamatika kwa wenyewe kupata alama tatu muhimu.
Ndio.
Lakini ukiwasikiliza mashabiki namna wanazungumza baada ya mchezo kuisha ni kama vile watu wamegawanyika mara mbili. Wako ambao wameridhika na performance ya Simba kwa dakika 90, wako ambao hawajaridhika pia na kile ambacho Simba wamekifanya.
Ndio. Yeah.
Chochote cha kuambia hawa ambao hawajaridhika kwa performance ambayo wewe binafsi pia umeiona hapo?
Yaani kama mmeshinda lakini kuna
Kila mtu ambaye anayekuja uwanjani anakuwa na matarajio yake. Matarajio yasipotimia lazima aondoke akiwa hajafurahi. Na yule ambaye matarajio yake yametimia lazima aondoke na furaha. Ambaye anakuja uwanjani akitarajia leo tunakwenda kupata ushindi tu, ukishinda goli moja kwake ahla sahala, ukishinda goli 2 kwake ni shangwe, goli 3 kwake ni furaha. Alafu kuna yule ambaye anakuja uwanjani akitegemea ushindi wa magoli mengi, yani anasema hawa Coast hawa nimewakosa kosa goli 7. Kwa hiyo zikiishia goli 3 Huyo mtu maana yake ni kwamba anaondoka uwanjani akiwa hajaridhika. Kwa hiyo sisi tunafahamu ya kwamba kuna watu hawajaridhika kwa sababu tayari walikuja na matarajio yao, na kuna watu wameridhika kwa sababu walikuja na matarajio yao na matarajio yao yametimia. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba yanabaki kuwa ni mawazo mgawanyiko. Kuna ambao wamefurahi kwamba yes, mnyama ameshinda, na kuna ambao tumeshinda lakini nitamani tushinde zaidi.
Ahmed,
Tusubiri matibabu ya awali yamalizike tuweze kuambia ni jeraha gani amelipata, lakini taarifa tu ya kwanza ya kuambia wanasimba ili kuwashusha pressure ni kwamba Henock Inonga Baka hajavunjika. Hofu ya watu wengi ni kwamba pengine kwa aina ya rafu ambayo amechezewa labda angekuwa amevunjika, na kuvunjika maana yake ni kwamba angekaa nje kwa muda mrefu, lakini uchunguzi wa awali ambao alifanywa hapa hapa uwanjani na baada ya kupelekwa hospitali hajavunjika. Hasa ni jeraha la aina gani amelipata? Tupeni muda kidogo, mpaka siku ya leo haijaisha, tutawapa taarifa rasmi amepata aina gani ya jeraha na pengine atakuwa nje kwa muda gani. Aje aina ya Inonga akiumia lazima mpate frustration, kwa sababu ni beki kiongozi. Ameanza na tumefurahi. Fabrice Luamba Ngoma ndio mchezaji ambaye tangu amezaliwa hajawahi kupoteza pasi yoyote ambaye Fabrice Ngoma. Na taratibu Jose Luis anarejea kwenye makali yake muda si mrefu. Tunaionea huruma sana timu ambayo itamkuta Miquissone walau amefikisha 30% ya ubora wake. Hiyo timu tunaionea huruma mno, kwa sababu itapata shida kubwa. Miquissone bado yupo kwenye mazoezi hapo, anajitafuta na nini na nini, sukari nyingi mwilini, anajitafuta. Akisha kaa sawa sawa kwa 30%, kuna hiyo timu tutaipeleka ICU baada ya mechi.